Mtazamaji wa Mabadiliko Chanya TV, hii leo nimekuja kumtembelea Bi Pili Musa ambaye ni katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Tabora, lakini pia Bi Pili yeye amekuwa kwenye siasa kwa miaka mingi sana. Sasa nimekuja kuzungumza naye kuweza atufahamishe amepitia changamoto gani, lakini anawaasa nini vijana hususani watu wenye ulemavu ambao wana ndoto za kuwania nafasi za kuja kuwa viongozi au wanawania nafasi za mbalimbali za uongozi. Jina langu naitwa Hadija Omari Mazezele.
Asante ndugu mtangazaji kwa kuja kunitembelea na kupata habari mbalimbali za kuhusu changamoto za uongozi. Mimi kama mama nimekuwa kiongozi wa siasa kwa muda mrefu. Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya, nilikuwa katibu wa wazazi wa kata hii ya Isebia anayoishi. Jamani vijana, mi napenda kuwahusia vijana hasa wenye ulemavu wajitahidi sana kuingia kwenye masuala ya uongozi, kwani utakapoingia kwenye masuala ya uongozi ukiwa kama mlemavu ndiko pakwenda kusema changamoto zinazotukabili, kwani bila uongozi, bila serikali kupata changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu watashindwa kufanya maamuzi sahihi ya kutusaidia watu wenye ulemavu.
Unawashauri nini pengine wale ambao wanakutana na changamoto sasa?
Ni washauri wanaokumbana na changamoto wasikate tamaa, wao yani wawe wavumilivu. Changamoto pia ni sehemu ya maisha. Changamoto haimpati mlemavu peke yake, changamoto ni inampata mtu yoyote, hasa kwenye masuala ya uongozi kuna changamoto aina mbalimbali. Ni wahase, msikate tamaa.
Kwa kuwa wewe tayari umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu, pengine ni changamoto gani ambayo ulishia kutana nao kubwa, lakini ukaitatua na mpaka sasa hivi umesimama na sasa hivi wewe ni katibu wa SHIVYAWATA mkoa?
Napenda kuambia kwamba kwenye uongozi, kwanza kama mtu mwenye ulemavu unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Unajua, mara nyingi watu wenye ulemavu tunaonekana hatuwezi kwa sababu watu hawafahamu vipaji vyetu. Binafsi nimefanya kazi, nimekuwa kiongozi, nimekaimu madaraka makubwa, yaani watu walikuwa hawaamini. Mwisho wa siku wakawa wanasema kumbe huyu mama pia anaweza, wakawa wanaamini kupitia unavyofanya kazi. Tusikate tamaa, tujitokeze na tufanye kazi kwa moyo. Changamoto zipo nyingi, lakini tukabiliane nazo.